Bana patele bien tu ndugu yangu, hapa ndo Uswazi bombom nyumbani. Yaani Mbagala ni kama wewe unavyoona vile ukienda chuo pale cha uhasibu, ndo mimi nikija hapa. Umeona bwana? Yaani hapa nyumbani hapa kila kitu nicheza kwao utunzwa hapa, mimi ndo natunzwaga hapa. Yaani hapa kila kitu ni hapa. Mbagala ni homu bwana. Afu isitoshe shina letu la Konde Gang Mbagala liko kwa pale hivi kati pale. Umeona bwana? Iko siku nitawaalika, iko kwa kati pale. Iko siku nitawaalika ili muje mulione na pia wanachama muwaone. Yaani hapa ni nyumbani. Yaani hapa ukizungumzia Mbagala yani unazungumzia Vadenga TZ. Umeona bwana?
Mmepoa sana. Si unaona mitaa ilivyokuwa imepoa hivi kama nyinyi mlivyopoa kwenye albamu yenu.
Hamna. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii saa ngapi sasa hivi wewe mwenyewe unavyoona ndugu mwandishi? Hii ni saa 7. Saa 7 watu wengi sana wanaenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mabaya waliyotenda na mazuri waliyotenda, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatujapoa. Umeona bwana? Sisi hatunaga nani? Hatunaga kiki za kofia, hatunaga kiki za kuwazima watu, kuwapiga watu. Sisi tuna kiki ambazo zinazoenda, wewe mwenyewe unaziona. Umeona bwana? Wewe unafikiri mtandaoni sasa hivi kiki gani inaetendi zaidi ya kwamba sisi tumechukua tunzo tatu?
Lakini albamu imepoa bwana.
Albamu gani iliyopoa?
Albamu imepoa ni
Hamna kitu kama hicho. Albamu iliyopoa na albamu iliyopoa ya huyu mtoto mle msajili juzi.
Au albamu sio amekuja kuifunika D'Voice.
Alafu kitu ambacho Hakuna. Albamu ambayo ilipoa ni ya mtoto ambaye walimsajili juzi. Umeona bwana? Sisi hatujapoa na hatujawahi kufikiria kama sisi tutakuja kupoa. Umeona bwana? Alafu kitu kingine ambacho hamkitambui wala hamkijui kwamba D'Voice hapa Mbagala ndo nyumbani kwao. D'Voice hapa Mbagala ndipo alipotokea. Sisi tunachozungumza, mimi ninachozungumza namaanisha na nazungumza ambacho kinatoka moyoni. D'Voice nyumbani kwao pale kasoma Mbagala Kuu, sawa? Kasoma shule ya msingi Mbagala Kuu, kasoma sekondari Mbagala Kuu. Namjua A to Z. Mdogo wangu ambaye ananifuata mimi kasoma na D'Voice. Umeona bwana? Yote yale mtoto hana fikra ya maisha, hana future ya maisha. Mtu ambaye anajitambua vizuri huwezi kutoka, yani ushakuwa na watu au wa viewers wako au followers wako au subscriber shafika milioni 3 milioni 4, kulikuwa kuna haja gani ya kwenda WCB? Wewe utakuwa huna future ya maisha ya mbele.
Hata si anajua, ndio maana kasajiliwa na lebo kubwa.
Kujua nini?
Yule msanii anajua kushinda Ibra bwana.
Kujua nini? Na ndio maana albamu yake imepoa, haijatembea kwa sababu future maisha hana. Umeona? Ili yani yeye angekuwa na akili vizuri, angetulia kwanza akasubiria ushauri wa watu wazima. Umeona bwana? Ambao walitangulia. Umeona? Walishaambiwa watu wengi sana. Sasa hivi usiishi kwa kutumia lebo kubwa au lebo ya mtu, ishi kwa kutumia wewe kipaji chako. Sasa kwa taarifa yake ambacho kitu hajui, atamwimbia Zuchu mpaka kolomeo lipasuke, kwa sababu hana future ya maisha vizuri na hana akili vizuri. Atamtungia Diamond nyimbo mpaka kichwa kiume. Lakini yote haya angekuwa amewafuata shauri vizuri au ushauri vizuri wa watu wazima, wala asingemtokea. Na siku zote wadau wanasema hivi, siku zote akili ni nywele, lakini zake yeye zimezidi kuwa nyekundu, na ndio maana future za maisha hana. Hivi unafikiri mwenyewe mtu anayefuga nani nywele nyekundu anakuwa na akili ya maisha kweli huyu?
Yeye ndo mwimba singeli pekee ambaye anakuambia ndo msomi na anajua kuimba kushinda wana singeli wote, yeye ndo anakuja kuwatoa.
Asikudanganyeni bwana. D'Voice kaimba mwisho form 4 tu shule ya Mbagala pale Kijichi.
Sasa si ndo kasoma, maana wengi wameshia form 2.
Form 4. Form 4 kasoma.
Kuna wengine hawajafika Vadenga.
Mimi mwenyewe unavyoniona hapa nimeishia form 4 na sijisifu kama nimesoma. Kuna watu wana madegree kibao. Umeona? Hivi msomi mwenye akili zake timamu anaweza kwenda WCB? Msomi anayejitambua kabisa mwenye akili zake timamu kakaa chini kakalia kweli
Si lebo kubwa kushinda Konde Gang.
Lebo gani ya waburuzaji wale? Wale waburuzaji wa kimaisha. Yaani wale wanakuburuza. Kwanza picha linaanza ukiingia na kupa gari kali. Umeona? Ili mradi
Konde Gang si mmeshindwa kufanya hivyo?
Hapana. Maringundwangu. Ndio mara nyingi sana maringundwangu. Narudia tena.
Mmefukuzaje Angela?
Nisikilize, maringundwangu, yani namaanisha hivi. Maringundwangu ni watu ambao wasijitambua. Maringundwangu. Umeona Kimakonde iko. Maringundwangu ndio mara nyingi wanaenda katika lebo ambayo kama ile. Lakini sisi ambao tunajitambua au sisi Konde Gang, sisi tu kwanza tushasema lebo ya Makonde mdengereko unaingia unafuata nini wewe?
Au Muhaya unaingia unafuata nini? Ile lebo ya watu wa Makonde tumetunga sisi wa Makonde. Umeona bwana? Lebo yetu, kampuni yetu. We Makonde kacheza, eti Makonde Mdengereko kacheza unakochezaga kwa Mua. Umeona bwana? Na ndio maana siku zote mtu mwenye akili timamu aweza akakimbilia lebo. State wewe kama wewe, tunga wewe kama wewe. Hebu tengeneza cha kwako watu wakione. Na umeshatengeza device cha kwako watu washakupokea Tanzania. Ilikuwa kuna haja gani ya kwenda WCB? Au ilikuwa kuna haja gani? Kiki gani ambayo unaitaka wewe? Haya, mkubwa wako mwenyewe kiki zinamshinda mpaka anasingizia kaibiwa kofia. Kofia bei gani? Kashawahi kuvaa kofia mara ngapi? Kashatumia kofia ngapi? Mpaka asingizie oh, nimeibiwa kofia. Kofia zile zinauzwa 7,000 7,000. Hebu ukigeuka hapo kuna bonge la nani hapo Mbagala hapo. Kuna bonge la nani wa makofia kibao hadi 5,000 kofia. Leo hii unalialia kuhusu kofia. Kofia ni nini? Hizo kiki ambazo zipo anaona kabisa,
lakini tumeona pale live wamemwibia.
Hamna. Hizo ni kiki ambazo zipo. Kwani wewe unaweza ukampa mtu 10,000 akakwambia nivue kofia stari kiki. Hizo kiki ambazo zinaleta kiki za, yani analeta kiki ambazo zilishapitwa na wakati. Kiki za uchawi tu ili mradi. Sasa sisi wa Makonde tushachukua tunzo hizo tatu na mwaka huu bado. Umeona? Inogile inakuja. Yaani hapo bado.
Kwa albamu ile.
Ile ile nakwambia hapo mwaka huu ni bado. Yaani sisi ndio kwanza tunaanza. Tunzo tatu na bado. Yeye mwenyewe tangu ameanza mziki kashawahi kuchukua tunzo tatu huko. Sema mwenyewe. Zeo sijui kwali nini sijui naongea Kimakonde sijui zeo sijui zikwali sijui nini.
Amechukua tuzo nyingi sana, amechukua hadi tuzo tano.
Tuzo ya pamoja tatu kashawahi kuchukua.
Amechukua tuzo tano.
Hajawahi. Umeona?
Amechukua tuzo tano.
Tano hizo kampa nani? Mwaka gani? Tarehe ngapi?
Tuzo zile za kili.
Saa ngapi?
Tuzo zile za kili.
Tuleteani mambo ya uongo uongo. Hayo ni mambo ya uongo uongo ambayo unataka kutuletea ndugu mwandishi. Tuzo tano, wewe unafikiri Diamond alivyokuwa na sifa tungeishi hapa duniani hapa au tungekaa hapa Mbagala? Kila sehemu angetembea yule. Kila sehemu asipomjua wangejua kama Diamond.
Vadenga anataka kusema ile kofia ambayo ilichukuliwa alikuwa anatengeneza tu kiki ili mradi issue yake iende.
Ile ni kiki tena Bukujelo ambayo sisi haiwezi kututoa katika trending. Kama sisi tumechukua tunzo tatu. Uwanja wa ndege mzima watu wote wamesimama. Dunia mzima imezizima. Kumwangalia Harmonize kachukua tunzo Makonde. Hilo namba moja. Namba mbili, yeye atafute kiki ambazo ziko trending. Umeona bwana? Angewatafuta hata wale ndugu zangu wa Makonde kule, ndugu zetu. Hebu angalia kwanza. Huku kuna Mr. Mistondo, huku kuna Harmonize. Watu tunakimbia hivi. Ndio ujue sisi wa Makonde tumegangamala. Umeona bwana? Tunakopita sisi mua apiti, mkopesha vyombo.